Alafu atusomee lile fungu la kwanza.
Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Mstari wa 6 na wa mwisho.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Mungu ulibariki neno kwa jina la Yesu, amen. Naomba tukae. Unayeandika sasa, andika imani iletayo ushindi. Unayeandika, andika imani iletayo ushindi. Andika hivyo, imani iletayo ushindi. Tangu dhambi ilipoingia duniani kupitia Adam na Hawa au Eva, Shetani amekuwa akijaribu kupotosha kila kitu, kila jambo, kwa kutuonyesha kuwa Mungu wetu hawezi. Kwa anajaribu kuingiza vitu vya kututoa katika imani, tusimwamini Mungu. Na ndiyo asili kubwa ya watu kutenda dhambi, kwa kuonyeshwa ya kwamba Mungu hawezi. Mtu anapoenda kuaguliwa kwa mganga wa kienyeji, anaonyesha kwamba Mungu wake hawezi. Mtu anapojiunga na makundi ya wayo yote yale yasiyompa Mungu utukufu, anaonyesha kwamba Mungu wake hawezi. Lakini zote hizo ni kazi za shetani kutuonyesha kwamba Mungu hawezi. Lakini mimi leo nakutangazia Mungu wetu anaweza, anaweza, anaweza yote na vyote, anaweza, anaweza, anaweza. Na ili kukuthibitishia, kukudhihirishia ya kwamba Mungu wetu anaweza yote, na hata kwako, nasema na wewe, na hata kwako leo, na hata kwako sasa hivi, papa hapa kwenye ibada hii, kuna jambo Mungu analifanya papa hapa. Haleluya! Nitaomba vinaombeka na Mungu anashuka kwa neema, kwa nguvu yake anafanya hapa hapa. Sema amina, sema amina. Kwa hatuwezi kukubaliana na uongo wa shetani tukaenda na wingi wa wanadamu kwamba tuende tu kwamba eti wengi wape. Hapana, hapana, sio wengi wape, sio wengi wape, sio wengi wape. Na mambo ya Mungu hayahitaji wingi. Mambo ya Mungu yanahitaji mtu mwenye imani. Danieli alikuwa peke yake, kagoma kuacha maombi, akasema nitaomba. Kafungua madirisha ya Yerusalemu kutwa mara tatu, kaomba. Lakini amri ya mfalme imeshasema mtu asiombe kwa Mungu awaye yote ndani ya siku 30. Danieli akaomba, kawa kinyume na sheria na amri ya mfalme, ijapo hata hayo ya kwamba yaliingizwa tu kwa hila, kwa watu wenye hila. Kuna watu wenye hila wanajaribu kufuatilia kuharibu imani ya mtu. Wako ambao wanakufuatilia ili kwamba wakuharibie imani yako mbele za Mungu wa mbinguni. Lakini kamwe katu, nimekuombea na sasa nakushuhudia na naenda kukuombea imani yako isitindike, usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Shetani ni mwongo na baba wa huo. Shetani ni mwongo, ni mwongo.
Mwongo. Bwana Yesu atusaidie. Mwanzo 3:4-5. Twende haraka kidogo. Mwanzo 3:4-5. Uone uongo wa shetani. Hakuna aliyefika.
Nitasoma. Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa. Ameshamwambia kwa habari ya kula lile tunda ambalo Mungu alishazuia lisiliwe. Sasa anaenda kuingiza ushawishi. Sasa Eva anapokataa, yeye anasema hakika hamtakufa. Kwani yeye shetani na Mungu nani mkweli? Mungu wetu ndio mkweli.
Amen.
Shetani mwongo, mwongo tena mjinga. Haleluya.
Amen.
Wambura, mjinga Kikuria mnasemaje?
Kangi.
Mkangi.
Omokangi.
Mkangi. Mkangi.
Mkangi.
Shetani mkangi. Jinga. Mwongo. Usimkubalie. Usimkubalie. Malizia.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Komea. Huo ni uongo, linaingiza uzushi. Usikubaliane na uzushi wa shetani. Kumbuka nazungumzia imani iletayo nini? Ushindi. Imani iletayo ushindi ni pale utapokuwa katika hali ya kumpinga shetani na kukataa mambo yake. Usimsikilize, usimkubalie. Usimsikilize, usimkubalie. Narudia, usimsikilize na usimkubalie. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, kama sikosei, sura ya 4 fungu la 7 inasemaje? Pardon? Yep.
Basi mtiini Mungu,
Basi ninyi mtiini Mungu.
mpingeni shetani,
Mtiini Mungu, pingeni shetani. Alafu Naye atawakimbia.
naye atawakimbia.
Na hata mchana wa leo kwenye lolote lile alilotubananisha, tunamtii kwanza Mungu, halafu tunampinga kwa kumwambia toka, niachie, toka. Mimi niseme hata kuja kwako hivi ulivyokuja katika ibada hii ni kuonyesha unamheshimu Mungu. Na kwa heshima hii uliyoionyesha mbele za Mungu wa mbinguni, unaenda kupokea nguvu katika imani ya kumwambia shetani toka. Na hata sasa sema shetani toka. Dhamiria kutoka moyoni, sema shetani toka. Mabaya yote toka. Nguvu za giza toka. Laana toka. Balaa toka. Mikosi toka. Majini toka. Uchawi na wachawi toka. Haleluya! Tiini Mungu, pingeni shetani. Na atafanyaje? Atawakimbia. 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 Sasa hatumkimbizi kwa nguvu zetu, tunamkimbiza kwa nguvu za Kristo aliyemo ndani yetu, tunayepokea hiyo nguvu kwa imani katika jina la Yesu. Nakumbuka mwaka 1976, bado niko mdogo mdogo, tuko shuleni tunasoma. Sasa kama nilivyokuambia kipindi kimepita, wakati ule nilikuwa bado anasoma limama likubwa kabisa. Leo unakuta hata ananzao 2 3, lakini ndio uko darasa la 6 la 7. Sasa siku hiyo tukaingia uwanjani kucheza mpira. Siku tunacheza hivi, likajichanganya na libaba limoja likubwa. Hasi tuko dogo dogo, likaingia. Sasa lilipoingia, nakumbuka ndio nilikuwa na mpira. Hasa wananishangilia wenzangu, roba roba roba, nakimbia. Kukimbia nilikuwa vizuri. Sasa wakati naenda hivi, ndugu, nilisikia tu nyuma yangu huku likafanya tu kiti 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 kishindo. Lipokanyaga tu kiti kiti kiti. Nikageuka kuliangalia, hili hapa liko juu. Mwenyewe niliondoka Nikaacha mpira, likachukua mpira. Kwa nini? Yaani lina utisho, ni likubwa, linatisha, likubwa, libaba lizima, limenyoa na ndevu. Kwa utisho lipo kanyaga, niliondoka. Nakumbuka nikaacha mpira. Kwa nini? Utisho, lina nguvu. Namaanisha nini? Nataka kusema nini? Yeyote ambaye amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nguvu ya Mungu inaingia ndani yake. Uungu wa Mungu unahamia ndani yake. Haleluya! Uungu wa Mungu unahamia ndani yake. Na haitoshi, mtu huyo anakuwa analindwa na nguvu za Mungu, analindwa na malaika. Na anapotembea anatisha. Ili unielewe vizuri, wale wakoma waliposema tukikaa hapa hapa tutafanyaje? Tutakufa. Tukienda kule kwa Washami watatuua, lakini ndiko kuliko na nini? Na chakula. Wakawa na maamuzi. Nazungumzia imani, imani iletayo nini? Ushindi. Wakasema tukikaa hapa tutakufa njaa, tukienda mjini wale Washami watatuua, lakini ndiko kuliko na nini? Na chakula. Sasa kulikoni tukae hapa hata tufe? Acha na tuende. Wakachukua maamuzi magumu. Mara nyingi tumeshindwa, kanisa limeshindwa, waumini wameshindwa kwa sababu hamjawa na maamuzi magumu. Imani iletayo ushindi ni pale yule mwenye imani hiyo atapoamua ama atapochukua maamuzi magumu. Kwa hiyo hawa wakoma wakachukua maamuzi magumu, wakatiana moyo, wakasema na twende. Mungu akaangalia utayari wao, Mungu akaangalia imani yao, utayari wao, akasikizisha nguvu yake katika vifundo vya miguu yao. Ni wakoma, hawana heshima, lakini hawana heshima kwa jinsi ya kibinadamu tu, lakini katika roho Mungu anaangalia wamedhamiria nini. Hata mchana wa leo, Mama Samueli, hata mchana wa leo ukidhamiria juu ya jambo fulani, katika yeye Mungu wa mbinguni ataachilia nguvu yake, ataachilia mamlaka yake, anaisikizisha ndani yako, hata vifundo vya miguu yako utapokuwa unatembea ni kana kwamba jeshi lenye silaha, mashine, silaha nzito zinapita barabara, utakuwa unatikisa. Kwa wale wakoma wakatikisa, kambi ya Washami ikatikisika. Wakasema huyu Mungu wa Waebrania wa Israeli anawapigania kinyume chetu, na wamekodi silaha zinazokuja si sawa na zetu. Wakaachia kituo. Nasema hivi, imani iletayo ushindi ni pale wewe utapokuwa umeamua maamuzi magumu juu ya jambo fulani, kwamba kwa hili nataka jambo hili lifanyike 1 2 3, katika jina la Yesu inatendeka. Naomba napofundisha hivi kwa dakika hizi chache, hebu uwe tayari kuchukua maamuzi magumu. Na maamuzi magumu kwa habari ya imani huwa haihitaji mpaka kwamba mtu mwingine mshirikiane. Ndiyo inawezekana, lakini mara nyingi ni mtu binafsi. Ni mtu binafsi. Ni mtu binafsi. Ndio maana sehemu nyingine katika Mathayo anasema wawili watakuwa shambani wanalima, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa nini? Imani inategemea mtu binafsi. Na leo kwa habari ya imani iletayo ushindi inakutegemea binafsi, utaamua nini? Utaamua nini? Ukiamua kushinda katika Kristo, nguvu za Mungu ziko kukuwezesha kushinda.
Dunia hii ukiamua kujichafua na unajichafua na unachafuka kweli, maana uchafu upo. Lakini nafundisha imani iletayo nini? Ushindi. Natamani ushinde kwa jina la Yesu. Yale uliokuwa hauwezi, naomba Mungu akuwezeshe leo kwa imani ushinde kwa jina la Yesu. Tuseme amina. Tuseme amina. Sema tena.